Yourself.
Ninaamini Mungu atakupatia neno moja hii jioni.
And I believe that God is going to give you a word this evening.
Bila kupoteza muda, tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa makofi na vigelegele.
And without wasting time, we're going to welcome man of God. Amen. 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 Amen.
Amina. Haleluya. Haleluya tena. Kama wewe hauseme tu amina umechelewa, bado nakuita tena. Haleluya.
Amen.
Uko sawa?
Are you all right?
Mie niko sawa.
I am all right.
Kwa sababu
Because
mauti haikumuweza kumchunga ndani huko.
death was not able to keep him down there.
Udongo na uzito na jiwe havikuweza kumdhibiti huko kaburini.
Soil, the stone, and everything, it was not able to stop him.
Yu hai.
He is risen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unastahili kufurahi.
That is why you need to be happy.
Angekufa bila kufufuka,
If he died and not raised up, you have become a slave.
ungekuwa mtumwa. Kwa sababu alifufuka,
Because he rose, you are free.
uko huru. Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunafurahia na tunasherehekea uhuru wa Yesu.
We celebrate the freedom of Jesus.
Watu wengi uhuru wanaupigania.
Many people fight for freedom.
Haleluya.
Amen.
Hakuna taifa liliwahi kupata uhuru bila kuupigania.
There is no nation that has ever found peace or freedom without being fought.
Damu ya watu inamwangika, mali za watu zinaangamia kusudi watu wapate uhuru.
There is bloodshed and goods for people so that they may receive liberty.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi tumepata uhuru wa bure.
But we have received free freedom.
Kuna mmoja tu yeye alijitoa akapigana vita kwa ajili yetu.
There is one who gave himself and was beaten for us.
Wakampiga akakubali.
And he was beaten and accepted it.
Wakamtemea mate, wakamdharau, yote akakubali.
They spitted on him and did all things to him, and he allowed it.
Haleluya.
Amen.
Ambayo ingestahili kuwa juu yako, yeye akaibeba akakuwa juu yake.
That it was supposed to be upon you, but he took it upon himself.
Bwana tuhurumie sana.
May the Lord show us mercy.
Ninapokumbuka mateso aliyoyapata Yesu
As I remember the kind of troubles that Jesus went through,
kwa ajili yetu sisi wanadamu,
just because of us human beings,
na tena tunapogairi mateso haya tukarudi tena kwenye dhambi,
and when we forget about all these kind of troubles and sorrows and we go back to sin,
hapo ndipo nasema Mungu atuhurumie.
that is when I say, may the Lord forgive us.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu
We thank the Lord because
tumekombolewa.
we have been saved.
Muda huu tunaenda kusikia neno.
At this time, we're going to listen to the word.
Nitaomba usikilize polepole, usitafute kujua mengi.
I want you to listen slowly. I don't want to know too much.
Tafuta tu moja tu ambaye itakuja kwa faida yako, inatosha.
Just look for one thing that is just going to catch you.
Kwa sababu hapa hatuhubiri maneno,
Because here we don't preach words.
tunahubiri neno.
We preach the word.
Na kila mtu neno kwake inakuja kwa namna yake.
And to everyone, the word comes differently.
Haleluya. Na wewe tega neno upate yako moja.
So you need to listen to the word so that you may receive your own.
Bwana, asante kwa sababu umeniruhusu tena kusimama hapa. Simama pamoja nami na yule ambaye anayenifuata na kunisikiliza, kuwa pamoja naye. Kama vile ulivyoshinda mauti, kubali siku ya leo ikuwe siku ya ushindi katika mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Nani anajua siku ya leo ni siku gani?
Who knows what today is?
Nasi Sijuzi niwakataza maneno hii.
Yeah. Didn't I tell you guys to not speak that?
Mimi sisawage wenyewe nishasema.
I don't forget what I already said.
Easter ni lugha ya Kizungu, si ndio?
Easter is the English language.
Na sisi pia tulisema kwa jina ingine ya Kizungu ambaye mtumishi wa Mungu amesema hapa.
And we also said it in another way of English that the man of God here has said.
Kwetu sisi waliookoka, kwetu haiko Easter, ni Passover.
For us who are saved, it is not Easter, it is Passover.
Ni mpito, ni mapito kutoka sehemu tulipokuwa kurudi sehemu ingine.
It is Passover to come from where we were and enter where we are at.
Nafikiri hamtasahau tena, nitawauliza mwaka ingine.
I think we won't forget again. I'll ask you again next time.
Na Pasaka yenyewe
And Passover itself
inaeleweka kwa njia mbalimbali.
is understood in different ways.
Na kwa nini inaeleweka kwa njia mbalimbali?
And why is it understood in different ways?
Kwa sababu ilikuwa kwa muda mbalimbali.
Because it was at a time or in times of different that differ from themselves.
Sema mzuri Waingereza waelewe.
Amen.
Pasaka yenyewe
Passover,
ilikuja kwa majira mbalimbali.
it came from many different ways.
Different season.
Or different seasons.
Amina.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Pasaka
Passover
ambaye sisi tunasherekea
that we celebrate
ni Pasaka ya Agano Jipya.
is the Passover of the New Covenant.
Na kuna Pasaka
And there is the Passover of the Old Covenant.
ya Agano la Kale. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Muda wetu ni mfupi leo, nitaenda nikifupisha maneno.
Our time is short. I'm going to take the words.
Ila wewe ukuwe makini kuelewa nasema nini.
So you need to pay attention and listen to what I'm saying.
Pasaka ya Agano la Kale
The Passover in the Old Testament
ilikuwa wakati wa ukombozi wa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Farao.
was when the children of Israel were being saved from the hands of Pharaoh.
Nani anakumbuka mapigo ambayo Farao alipata wakati wa ukombozi wa wana wa Israeli?
Who remembers the punishment that Pharaoh got while
Napenda niseme na watu ambao wanasikia neno la Mungu na wana uhai ndani mwao.
the children of Israel were taken out of Egypt?
Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Nani anakumbuka mapigo walioipata wana wa Misri kwa sababu ya ukombozi wa Israeli?
Who remembers the kind of troubles that they went through when the children of Israel were getting out of Egypt?
Mungu wangu.
Nobody.
Mungu akubariki basi.
May the Lord bless you.
Walipigwa mapigo ngapi?
How many punishments were they beaten?
Leo sitarudia huko kwa sababu huko itakuwa ni kupoteza muda.
I won't go back there because that will be wasted.
Utaenda kusoma Biblia yako katika kitabu cha Kutoka utapata.
You go and read your Bible in the book of Deuteronomy, and you go,
Na hapa tunayosema ni pigo la mwisho.
in the book of Exodus, and you understand.
Hiyo Pasaka inapata misingi yake kwa hilo pigo la mwisho.
That Passover gets its roots from that punishments or that last plagues.
Soma Kutoka sura 12
Read from the book of Exodus 12, 1, and I'll stop you.
anjia mstari wa kwanza, nitakusimamisha mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Msikuwe natuletea vita na Mungu.
Do not bring us war with God.
Wakati tunafundisha mnakosa kuelewa, Mungu anasema hatukufundisha.
When we teach and you don't understand and you didn't teach, or we taught you bad and you didn't understand.
Au tuliwafundisha vibaya hamkuelewa. Mkuwe mnasoma Biblia nyumbani.
You need to be reading your Bibles at home.
Si ndio?
Is it not true?
Haleluya.
Amen.
Siko hapa kugombana nanyi, hapana, na washauri tu.
I'm not here to fight with you, but I'm just giving you an advice.
Msomaji soma.
I read for us.
Mwingereza soma kwa mara ya kwanza. Yeah, starting by verse 1.
Okay, Exodus chapter 12 from verse 1. Now the Lord spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, Amen. Saying, this month shall be your beginning of month, and it shall be the first month of the year to you. Speak to all congregation of Israel, saying, on the 10th of this month, every man shall take for himself a lamb according to the house of his father, a lamb for a household. For the lamb, sorry, if the household is too small for the lamb, let him and his neighbor next to his house take it according to the number of the persons, according to the number of the person, to each man's need. You shall make your account for the lamb.
Your lamb shall be without blemish, a male for the first year. You may take it from the sheep or from the goat. Now you shall take it until the 14th day of the same month. Then the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it at the twilight. And they shall take some of the blood and put it on the two doors, on the two doorposts, and on each lintel of the house where they eat it. Then they shall eat the flesh on the night and roast in fire with unleavened bread and with bitter herbs they shall eat it. Do not eat it raw, none boiled at with all water, but roasted in the fire. Its head with its legs and its entail. You shall let none of its remaining until morning, and what remains of it until morning you shall burn with fire. And thou you shall eat it with a belt on your wrist, and your sandals on your feet, and your staff in your hand. So you shall eat it in haste, and it is the Lord's Passover. For I will pass through the land of Egypt on the night, and will strike all the firstborn in the land of Egypt, both male and beast. And against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord. Now the blood shall be a sign for you on the house where you are. And when I see the blood, I will pass over you. And the plagues shall not be on you to destroy you when I strike the land of Egypt.
Unaweza achia pale. Msomaji Mswahili asome.
A reader in Swahili.
Nani amesikia neno Passover?
Who has heard the word Passover?
Kwa usomo wa Kiingereza.
Tusome Kiswahili.
For those that were reading in English.
Kutoka
12 mstari wake wa kwanza. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi
Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenyu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wenyu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumbani moja. Na ikiwa watu wa nyumbani ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenyu kwa yule mwana kondoo. Mwana kondoo wenyu atakuwa hana hila, mume wa mwaka moja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katikati ya miimo miwili na kati ya kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mula. 8. Watakula nyama yake usiku ule ule, imekuwa motoni, imeokwa motoni, asante, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Musile mbichi wala ya kutokoteshwa, Majini, bali imewekwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mutakichoma kwa moto. Tena mutamula hivyo, mtakuwa mumefungwa viuno vyenyu, mmevaa viatu vyenyu miguuni na fimbo zenyu mikononi mwenyu, nanyi mutamula kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita katikati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa nyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, nami ndimi Bwana.
Nachia pale.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Wasikiaji wa Kiswahili, Bwana wetu asifiwe.
Our Swahili
Amen.
Ikiwa umesikia huu kondoo asiye na hila, usizani ni hiyo hila yenyewe tunasimama na kuwaka naye, hapana.
hearers, if we have said that lamb that has no or blemish,
So hila ambayo wanasema ni kilema.
the blemish that they're talking about is if it's lame or it's wounded in any way.
Sasa kwa wakati wanaenda wanatafsiri Biblia kwa lugha mbalimbali, maandiko yanapoteza tafsiri yake yenyewe.
So when they interpret it, the word start to lose its real meaning.
Ya, ina maana ni mbuzi, ni kondoo asiye na kilema chochote.
So it's a lamb that is not crippled in any way.
Haleluya.
Amen.
Mumesikia Pasaka ya Agano la Kale.
Have you heard the Passover of the Old Testament?
Ni wakati wana wa Israeli walipoendelea kuteswa katika Misri,
It is when the children of Israel kept on going through sorrows in Egypt,
hata Mungu alivyotuma mapigo ya kila aina,
that even the Lord sent all kinds of judgments
pledge.
or plagues.
Misri pamoja na Farao hawakubali kuachilia watu wa Mungu.
In Egypt, they didn't even accept to leave the children of God.
Ndio hapo Mungu akafanya hiyo ya nguvu ambayo itakuwa ya mwisho.
That is when the Lord decided to make the final pledge, the one that would be very strong.
Na wakati alipoipanga, akaipanga na sadaka juu yake.
And when he planned it, he planned it with a sacrifice upon it.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Sababu ya kumchinja kondoo
Because of killing the lamb,
ni sababu ya kwanza
the reason why is because it is the sacrifice.
ni sadaka. Sadaka ya ukingo.
The sacrifice of protection.
Sababu ya pili
The second reason, it is a sign and a remembrance.
ni alama na kumbukumbu. Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Akawaambia pakaeni damu kwa mimo ya milango yenu.
And he told them, put blood on the doorposts here and here and here.
Yana yake kupaka hapa, hapa na hapa. Nimeeleweka?
Am I understood?
Hivi malaika atakapokuja kuharibu
As the angel comes to destroy
wazaliwa wa kwanza katika Misri,
all the firstborns in Egypt, the firstborn of human beings and animals,
wa watu na wanyama, sehemu atakapokuta hiyo damu atajua ni nyumba ya Waisraeli.
wherever he will find that blood, he's going to know that these are the children of Israel.
Atapita pale, ndiyo pass over.
He will pass over. He will pass over. That's why it's called Passover.
He will pass over that place.
He will pass over the house. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na mambo ndivyo yalivyokuwa.
And that's how things were.
Na hiyo ndiyo ilikuwa pigo la mwisho
And that was the last pledge
mpaka Farao akakubali kuita Musa na Haruni
until Pharaoh accepted to call Moses and Aaron to ask them for forgiveness.
kuwaomba huruma.
Hata unakuaga na kichwa gumu namna gani, kama Mungu anaamua kukuguza na mkono wake,
Even though you are hard-headed anyway, if God decides to touch you with his own hand, you will ask for forgiveness.
utaomba huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja nitawaambiaga ushuhuda wangu mimi.
One day I'll tell you my testimony.
Mimi sikukuaga nitaokoka au nitahubiri injili.
I was not supposed to be saved or to preach even the gospel.
Na sikupenda hata na kusikia maneno ya injili.
And I'd even like to listen to the gospel.
Mimi aliniguzaka tu wiki moja nilikuwa nishaokoka.
Yeah, but in 1 week I found out I was saved.
Pastor mwenyewe niliendea niombea, akaniambia mbona hauwezi kuwa siku ya tano ili siku ya maombi tuweze kuomba.
The pastor that went so that they can pray for me, he told me that,
Nikasema pastor, hapa hautatoka.
why can't you come on the fifth day so that we can come and pray for you?
Nikalala hivi mlango katikati, sema kama unapenda unikanyake njoo upita hapo, utaniombea leo leo.
He said, I will not let you go. You will pray for me today.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni mwenye nguvu na Mungu wetu ni Mungu wa upendo.
Our God is all powerful. And our God is a God of love.
Ndiyo maana kila mara tunapoenda mbali naye anatafuta njia ya kutukomboa tena, kuturudisha karibu naye.
That's why whenever we go far away from him, he tries to look for ways so that we can come near to him.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini
Why?
ule ukombozi uwe tu wa damu?
That salvation to be through blood.
Katika Biblia
In the Bible,
neno damu inaandikwa mara 400,
the word blood is written
400 times.
400 times.
Na kila mara inapoandikwa
And everywhere it is written, it touches upon life.
inaguza uzima. Haleluya.
Amen.
Na Mungu
And God,
amejitolea sadaka yeye mwenyewe,
he has sacrificed himself
sadaka ya damu yeye mwenyewe
as a sacrifice of blood himself 3 times in the Bible.
mara tatu katika Biblia. Mara ya kwanza
The first time,
wakati wa Adam,
it was in the time of Adam.
mara ya pili wakati wa Abraham,
The second time, the time of Abraham.
na mara ya tatu
And the third time was the days of Jesus.
wakati wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Sijui kama umenielewa. Watauliza mbona haujasoma kwa Biblia wakati wa Adamu Mungu akajitolea sadaka ya damu?
I don't know if you understood. You say, you haven't read in the Bible where God sacrificed or shed blood in the times of Adam.
Kuna mtu anaelewa hiyo?
Who understands that?
Na mimi nitapenda nikuulize kama uko najiuliza hivi kuroho, haupendi niulize waziwazi.
And I will ask you if you're asking in your heart and you don't want to say
Unafikiri wakati wa Adamu manyama zilikuwa navala mangozi sa makoti?
out. Do you think in the days of Adam that animals were wearing
Skins as jackets?
skin as jackets?
Nani anakubali hii inaweza kuwa inafanyikana?
Who accepts that?
Havieleweke mpaka pale. Mimi nakuuliza kwa mawazo yako, ile wakati mnyama zilikuwa na valaga ngozi saa jaketi au zilikuwa nayo tu kumwili yazo saa leo vile ziko?
I ask you, on your own understanding, those days were animals skinned as jackets or they had just flesh?
Si zilikuwa tu gisi nyama zinakuwaka?
They were just like animals.
Sasa wakati Adam alipokosea Mungu akamvika ngozi, wakati alipojitambua yuko uchi.
So when Adam sinned against God and God killed and clothed him with a skin, where did that skin come from?
Haleluya. Unafikiri ngozi ilitoka wapi? Mnanyamaza. Si mtu mmoja amsha mkono aseme mimi najua ngozi ilitoka fasi fulani.
One person, just raise your hand and say, I know where the skin came from.
Tuambie mama. Kama mama kadogo hapo.
Our little mom here.
Shows. Mungu alijitolea sadaka yeye mwenyewe.
That God sacrificed an offering himself
Akamchinja mnyama ambaye jina lake halikutajwa,
and killed an animal that the Bible does not say which animal it was.
na damu ikavia,
And blood was shed,
ngozi yake akaivika Adam kwa sababu alikuwa uchi, kusudi damu hiyo impe tena upatanisho pamoja naye.
and the skin he clothed it with Adam because he was naked, so that that blood may give them connection again.
Hiyo ndiyo sadaka ya kwanza ya damu.
That is the first sacrifice of blood.
Sadaka ya pili ya damu
The second sacrifice of blood
ni wakati Abrahamu Mungu alitafuta kumfanya awe rafiki yake,
is Abraham, when God wanted to make him his friend,
kwa sababu alimwaminia, akaona matendo yake yakampendeza.
because he trusted him and his action pleased him,
Alimuomba amtolee mwanao Isaka.
He asked so that he can give his son Isaac.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni historia mteremko, kila mmoja anaijua.
And that is a story that we all know.
Na wakati alipoenda kumchinja Isaka,
And when he went to sacrifice Isaac,
Mungu alijitolea kondoo yeye mwenyewe.
God gave a sheep himself.
Hakuna mtu aliyepoteza kondoo kwa hiyo eneo kusema kondoo yake Abrahamu aliiba kwa mtu.
Nobody lost a sheep and came and said, oh, Abraham stole their sheep.
Hakuna.
Nobody.
Kondoo itoka kwa Mungu yeye mwenyewe.
The sheep came from God himself.
Wakaichinja, ikaleta upatanisho kati ya Mungu na Abrahamu, na uzao wa uzao wa uzao wa Abrahamu ukakuwa chini ya upatanisho wa Mungu.
And they killed it and it brought partnership between God and Abraham and all the descendants of Abraham. And they were all under the connection and intimacy with God.
Na sadaka ya tatu
And the third sacrifice
ni sadaka ya ukombozi wa damu ya Yesu Kristo.
is the sacrifice of the Lord Jesus Christ.
Wakati dunia iliendelea kudidimia,
While the world continued in sin,
ndipo Mungu akaamua aikomboe tena dunia.
God accepted to save the world
Akasema yote ambayo mmepitia
and said, all that you have gone through, I will pay it all for you.
nitawalipia mimi. Akamtoa Yesu afe ili mimi na wewe tukue huru.
And he gave Jesus to die so that me and you may be free today.
Ikiwa leo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu,
If today we are celebrating the raising of Jesus,
ni kwa sababu Yesu alikufa, damu yake ilivia.
it is because Jesus died, his blood was shed.
Yote ambayo mmepitia
And said, all that you have gone through, I will pay it all for you.
nitawalipia mimi. Akamtoa Yesu afe ili mimi na wewe tukue huru.
And he gave Jesus to die so that me and you may be free today.
Ikiwa leo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu,
If today we are celebrating the raising of Jesus,
ni kwa sababu Yesu alikufa, damu yake ilivia.
it is because Jesus died, his blood was shed.
Hakuna ufufuko kama hakuna kifo.
There is no resurrection if there is no death.
Hata we mwenyewe siku ya mwisho utaonja mauti njoo ufufuke tena.
Even you yourself, the last day you taste death before you rise up.
Ikikuwa kama inatokea leo,
Even though it happens today,
mpaka utakufa kidogo hivi,
you will just die a little bit.
si ndio?
Is it not true?
Sasa tusome kitabu cha Luka
Let's read from the book of Luke.
sura 22 mstari wa tuone tuanzie mstari wa ngapi? 20 20 22.
Is it 32? 22?
Ya, tuanzie mstari wa 14.
Luke 22,
Verse 14.
14.
Luke 22, verse 14. It says this way. When the hour had come, he sat down, and the 12 apostles with him. Then he said to them, with fervent desire I have desired to eat this Passover with you before I suffer. For I said to you, I will no longer eat of it until it is fulfilled in the kingdom of God. Then he took the cup and gave thanks and said, take this and divide it among yourselves. For I said to you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God has come. And he took bread and gave thanks and broke it and gave it to them, saying, this is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me. Likewise, he also took the cup after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood, which is shed for you. 21. But behold, the hand of my betrayer is with me.
Unaweza kuachia pale.
You may stop there.
Kiswahili. Luka 22 mstari wa 14 nasema, hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki, mgawanye nyinyi kwa nyinyi.
Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenyu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa.
Naweza kuachia pale.
You must stop there.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo siku ambayo Yesu alifanya karamu pamoja na wanafunzi wake
That time when Jesus celebrated with his disciples,
ilikuwa siku ya Pasaka ya Wayahudi.
it was the time of Passover for the Jews.
Na hiyo siku ya Pasaka ya Wayahudi
And that time of Passover for the Jews,
ya Nisani 14 ndiyo mwezi huo, mwezi wa kwanza wa Kiyahudi unaitwa Nisani tarehe 14.
it's called Nisani. It's called April. In April,
Not April. Mwezi wa kwanza wa Kiyahudi ndio mwezi wa 4 wa kwetu hapa.
the first month of the Jews is this month of ours.
Ndio mwezi huo unaitwa Nisani.
So that month is what is called Nisan.
Na ilikuwa ikifanyika tarehe 14 ya mwezi wa Nisani.
And it was happening on the 14th of the month of Nisan.
Na hiyo siku
And that day,
inakuwa mchana na usiku vinakuwa sawa sawa.
that is when the night and the morning become on the day and the night become together.
The day and the night that are equal.
They are equal. I mean,
Hallelujah.
amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unajua kama kuna wakati yenye jua mchana inakuwa mrefu kuliko usiku na kuna wakati usiku inakuwa mrefu kuliko mchana?
Did you know there is a time where the morning is longer than the night and the night is longer than the morning?
Lakini siku ya Pasaka
But on the day of Passover,
hizo nyakati zinakuwa sawa sawa.
those times are the same.
Usiku na mchana vinakuwa sawa.
The night and the day become the same.
Ndiyo maana Pasaka haina tarehe moja kama Christmas.
That is why Passover does not have the same date as Christmas.
Ni mpaka wale wachunguzi wa nyota wanapoangalia leo usiku na mchana vitakuwa sawa sawa, wa kalenda wataweka Pasaka itakuwa tarehe fulani.
But it is until those who study the star, they will come and say, oh, this is the time where they're going to put the stars are going to, or the light, I mean, the day is going to come the same as the night, and then they'll put it as a calendar.
Mumeelewa?
Did you understand?
Nani nakumbuka tarehe ya Pasaka ya mwaka jana?
Who remembers the Passover of last year?
Enda utafute kwa kalenda yako, utakuta haiko sawa na ya leo.
Go look on your calendar. You'll find out that it is not the same as today.
Ina maana leo ndiyo usiku na mchana utakuwa sawa sawa.
That means today is when the night and the morning is going to be the same.
Ina maana hiyo ni mpya kwako.
And that means that is new to you.
Wangapi walikuwa wanajua hiyo?
How many knew this?
Aha, nani anasema alikuwa ameijua?
Chris says that he knew.
Chris alikuwa ameijua. Eh?
Usiku na mchana inakuwa sawa in Israel. Anasema usiku na mchana inakuwa sawa in Israel.
Ni kwa ulimwengu wote kwenye wanasherekea Pasaka.
Like for the whole world where they celebrate Passover.
Imeeleweka?
Am I understood?
Yeah. Na tangia hiyo tarehe ya 14 Nisani ndio inakuwa tarehe ya usiku na mchana kuwa sawa sawa. Yaani maana hiyo siku ndiyo siku ya leo hii.
Starting from that month of Nisan, that is where everything is the same.
Isipokuwa hesabu ndio hailingani.
So from the calculations are not the same.
Pale itakuwa ngumu kuelewa zaidi sana.
That will be hard for us to understand.
Elewa mpaka pale, uachie pale tu.
So just understand according to where you understand it.
Ingine utajifunza polepole.
And you continue to study.
Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wakati Watu walikuwa wanasherehekea hiyo, na hiyo ndiyo siku Yesu pia alifanya karamu na wanafunzi wake kuambia ya kwamba hiyo kama vile inavyosemwa katika Agano la Kale, siku hiyo ikumbukwe milele.
And when people were celebrating this, and Jesus was when he did his party. As it says in the Old Testament, that that day should be remembered forever.
Naye pia akawaambia mtakuwa mnafanya hivi kila mara kwa kukumbuka hiyo siku na kuipa faida.
He also said you will do this to remember that day and to give it value.
Haleluya.
Amen.
Si kwa ukweli wa mambo,
The truth of the matter,
mwaka wetu ungeanza leo,
our year should have started today.
mwaka wetu wa waamini wa Kikristo,
The year of every believer should have started today.
zaidi sana waliookoka,
More importantly for those that are saved.
kwa sababu leo ndiyo tumepata wokovu,
Because today is when we receive salvation.
tumeingia katika ulimwengu mpya.
We have entered into a new world.
Ina maana ile siku ya kuzaliwa, angezaliwa bila kufa na kufufuka,
That means that day of being born, if he was born without dying and resurrecting,
haingekuwa na faida kwetu.
he wouldn't have any meaning to us.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Wanani wamekombolewa na damu ya Yesu?
How many have been saved by the blood of Jesus?
Mungu awabariki na mimi pia.
May the Lord bless you and me too.
Damu ya Yesu inaponya.
The blood of Jesus saves.
Damu ya Yesu inaokoa.
The blood of Jesus saves.
Damu ya Yesu inafanya urafiki kati ya maadui.
The blood of Jesus makes friends between the enemies.
Damu ya Yesu inaleta msamaha.
The blood of Jesus brings forgiveness.
Damu ya Yesu inafungua njia sehemu isipokuwa.
The blood of Jesus makes a way where there is no way.
Ukiita damu ya Yesu, adui wako anakuwa rafiki yako.
If you call upon the blood of Jesus, that your friend, your enemy to your friend.
Ukiita damu ya Yesu, ugonjwa unakuogopa.
If you call upon the blood of Jesus, sickness will go away.
Ukiita damu ya Yesu, kilichokufunga kinakufungua.
If you call upon the blood of Jesus, whatever bound you will be broken.
Ukiita damu ya Yesu, umasikini unasogea mbali, unakuwa katika raha.
If you call upon the name of Jesus, poverty goes away.
Ukiita damu ya Yesu, itakuingiza mbinguni.
The blood of Jesus will make you go to heaven.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Damu ya Yesu ambayo tunaisherehekea leo
The blood of Jesus that we are celebrating today,
ni ya thamani kubwa.
it is of great value.
Lakini kwa nini sadaka zote zitolewe kwa damu?
But why all sacrifices should be given as blood?
Ningependa tujifunze hiyo pamoja.
I want us to learn about that together.
Mtu mmoja asome kitabu Mambo ya Walawi
A good reader should read for us in the book of Leviticus,
sura yake ya 17 mstari wa 13.
chapter 17:13.
17:13. Anzia kwa 11.
Tusome Walawi 17:11 inasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa nyinyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kuyafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenyu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Achia pale.
You may stop there.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Damu
The blood
ni uhai.
is life.
Wakati mtu anatenda dhambi,
When someone sins, they are counted as dead.
anahesabiwa kuwa mfu. Kusudi apate tena uhai ndani mwake,
For them to receive life again in them,
damu
blood
ndiyo inamrudishia ule uhai.
is what brings that life.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika Agano la Kale walikuwa wakitoa damu ya wanyama kama kafara.
In the Old Testament, they were giving, sacrificing animals and as atonement,
They were giving the blood of animals as sacrifice.
as sacrifices. They were giving the blood of animals as sacrifices.
Lakini
But
ilikuwa sawa wakati unacheza muziki wakina nani huyu anajua, huyu mwenzangu anapiga muziki.
if they dance like my friend here who knows the music,
Dani anajua vile vitu. Ukipause muziki unasimama na unanyamaza, si ndio?
If you pause, the music just silence.
Ukiguza tena muziki unafanya nini?
If you touch again, the music again plays.
Muziki unaendelea, kelele inaenda mbele.
It continues and all the noise.
Na hivyo hivyo damu ya mnyama ilikuwa kwa mwanadamu.
That's how the blood of an animal was to a human being.
Kila mwaka watu walikuwa wanatoa sadaka kwa kosa moja hiyo tu.
Every year, people were giving sacrifices for that.
Mungu akaona maskini hataingia ufalme wake,
God saw that the poor will not enter into the heaven because they don't have the money of the animal so that they may post the sin, post the sin.
kwa sababu hana mnyama wa kuwa anatoa kila wakati kusudi kupozi dhambi. Ndiyo akafanya mapatano ya mwisho, mapatano ya Pasaka ya Yesu Kristo,
That is when he made the agreement of the Lord Jesus Christ,
ili damu ya Yesu iondoe dhambi.
so that the blood of Jesus may take away sins.
Damu ya ng'ombe haiwezi kuondoa dhambi.
The blood of a cow cannot take away sins.
Damu ya kondoo haiwezi kuondoa dhambi.
The blood of a sheep cannot take away sins.
Hata umchinje mjusi hataondoa dhambi.
Even though you kill them, they won't take away your sins.
Hata ukichinja mbu, damu ya mbu haitaondoa dhambi.
If you take away goats, they won't take away your sins.
Did you say to slaughter a mosquito?
A mosquito?
Mbu.
Mbu.
Ya, Kiswahili ni mbu, si mbu.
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 Mosquitoes.
Haiwezi kuondoa dhambi.
They cannot take away your sins.
Damu ambaye ina uwezo wa kuondoa dhambi ni damu ya Yesu Kristo.
The blood that can take away sin is the blood of Jesus.
Unapokubali damu ya Yesu Kristo,
When you accept the blood of Jesus, your sins are forgiven.
dhambi zako zinasamehewa. Ndugu yangu, acha kujihesabia dhambi kwa sababu umempokea Yesu.
My brother, stop counting sin because you have received Jesus.
Acha kuhesabu Gehena kuwa sehemu yako, ijapokuwa damu ya Yesu iko.
Stop counting hell to be yours when the blood of Jesus is available.
Mungu hakuumba Gehena kwa ajili yako.
God didn't create hell for you.
Angejua hivi hangetoa mwana wake akufe msalabani kwa ajili yako.
If he knew this, he would have not made his son to die on the cross for you.
Unapobaki katika hali ya kujiwekea dhambi na kujihesabia dhambi na Gehena,
When you continue to stay in the state of counting sins and counting yourself to hell,
unamrudisha Yesu kwa msalaba mara ya pili.
you take Jesus back to the cross the second time.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu amefufuka.
Jesus is risen.
Mimi na wewe tumekombolewa.
Me and you are saved.
Dhambi zetu zimesamehewa.
Our sins have been forgiven.
Tangu sasa tuko huru, na tuko huru kweli.
Starting now, we are free. And we are free truly.
Tunastahili kitu kimoja.
And we deserve one thing.
Tunapoona tumepungukiwa,
Whenever we see that we have been shortened,
tukumbuke mateso ya Yesu kwa msalaba
we should remember the sorrows and the troubles of Jesus on the cross.
na tumsogelee, tutubu dhambi zetu.
And let's approach him and repent our sins.
Gehena mtu ataingia kwa sababu amependa.
Hell, someone will go to hell because they have wanted to.
Sisi tumepewa fursa ya kutubu na kusamehewa.
But we have been given the chance to repent and be forgiven.
Ukikataa kutubu,
If you refuse to repent,
sehemu yako ni katika ziwa la moto.
your place is in hell.
Na ukitubu, hata dhambi yako ikiwa nyekundu kama damu,
But if you repent, even if your sins are as red as blood, they will be made as white as snow.
utasamehewa na itakuwa nyeupe kama theluji. Siku ya leo Yesu ameshinda mauti.
Today, Jesus has overcome the grave.
Alipanda msalaba Golgotha, akabeba msalaba, akapanda mlima
He went on that mountain of Golgotha and took the cross with him,
kusudi aweze kukuondoa katika hali ya hukumu,
so that he may take you away from the space or the place of judgment,
ili uweze kuwa mzalendo huru,
so that you may be a
a free citizen.
free citizen.
Uzalendo wetu sio wa hapa duniani.
Our citizenship is not here in the world.
Uzalendo wetu ni wa mbinguni.
Our citizenship is in heaven.
Mbingu ni yetu. Yesu aliinunua kwa ajili yetu kwa damu yake.
Heaven is ours. Jesus bought it for us by his blood.
Alitulipia deni zetu
He forgave us. He paid for our debits.
na sasa tuko huru.
And now we are free.
Ikiwa wewe bado unamshikia mwenzako hasira katika roho,
If you still holding somebody in your heart,
ijapokuwa wewe umesamehewa,
even though you have been forgiven,
Unajua mwenyewe.
You know yourself.
Muda huu ni muda wa kumsamehe mwenzako uliyemweka katika roho yako,
This is the time to forgive the one that you've been keeping in your heart,
ili na wewe uweze kusamehewa.
so that you yourself may be forgiven.
Ni wangapi wanahitaji kuwasamehe waliokuwa nao na mambo katika roho?
How many need to forgive those that are in their hearts?
Sitaki uniambie ni nani.
I don't want you to tell me who it is.
Nani ambaye anataka
Who wants
kusimama pamoja nami tuende kuomba Mungu aturehemu, kwa sababu hatukumtambua vizuri kifo chake juu ya msalaba.
to stand with me so that we may pray that the Lord may save us, because we didn't recognize the importance of his death on the cross.
Tuliendelea kuwahukumu wenzetu ijapokuwa sisi tumesamehewa.
We continue to judge our neighbors even though we ourselves have been saved.
Tumeendelea kuwalipisha watu makosa ijapokuwa yetu makosa yamelipwa.
We are continuing to make people pay for their mistakes even though all the wrongs have been forgiven.
Asimame tuweze kuomba Mungu.
May you stand up so that we may pray.
Tuombe Mungu.
Let's pray.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na kutazama muda huu vile ulivyoshinda mauti, na siku ya leo Bwana tufanye kuwa washindi. Wandugu ambao wameonekana hapa wamehitaji uwarehemu. Ndio maana nakuomba usiwahesabie wingi wa dhambi waliokutendea muda wa mbele, au kuchanganyikiwa waliochanganyikiwa kwenda na kinyume cha mapenzi yako, bali kubali kuwarehemu jioni ya leo. Fanya mapatano mapya kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.